Pale. Ah, mke wangu umechana nywele leo nini? Mambo safi.
Eh, hutaki nipendeze?
Mambo ya samaki. Pendeza kawaida mke wangu, si ndio maana nakupenda.
Sawa.
Nafikiri ningekupendaje kama sio kupendeza jamani.
Mwenyewe nakupenda.
Kweli. Au sawa, ni vizuri. Tushaamua bana kuishi wote kwa upendo ndio kitu msingi. Ambia lakini mambo yanaendaje? Tunamshukuru Mungu, mambo sio mbaya kama hivi nini, tukiwa nyumbani kama hivi Mungu anasaidia.
Jambo la heri.
Hata kwa wote leo nafurahi sana.
Mwenyewe nimefurahi.
Kweli. Sawa, usijali, tuko pamoja basi.
Sawa.
Yeah. Mm. Mm.
Nataka nipeleke hela ya mchango kule
Mchango wa nini? Mchango wa nini tena?
nacheza kikoba.
Ah, nyie wanawake siku hizi na vikoba tena. Kiacha hela ya mboga nini ndo mnakatakata huko mnalipa vikoba mnanipigia tembele mimi.
Hamna bwana.
Hamna bwana nini sasa?
Maisha tunasaidiana.
Hiyo hela ya vikoba, hiyo hela ya vikoba unatoa wapi? Tunasaidiana kivipi? Mbona sijui kuona hela yako inafanya kitu chochote?
Nikipokea utaona.
Utaonaje sasa? Nitaona lini? Unapokea lini?
Nitakukabidhi, tutanunua vitu.
Yeah.
Mbona uko bize na simu?
Kawaida kuna mambo nafuatilia kazini hapa. Niambie.
Cheza mchezo basi.
Mchezo mimi michezo niambie mimi nimekuwa mwanamke mke wangu. Yaani kwa wewe kucheza wewe hujatosheka mpaka mimi nije nicheze michezo ya kwenu wanawake, si ndio?
Hamna. Kuna michezo hadi ya kiume.
Ah, sasa kiume sasa si nategemea. Yaani mimi nianze kuja tunadhulumiana huko mnachambana kweli na mimi ni kama mtu kabisa nani mtu kabisa na kazi yake nzuri amedhulumiwa.
Mume wangu mimi naondoka.
Unaenda? Ah, ndo unaenda huko ulikosema kwenye vikoba?
Eh, narudi sasa hivi.
Nenda basi usichelewe. Unajua hujapika cha jioni.
Haya.
Ah, sawa.
Umesema nani?
Mwandinuka.
Anaishi wapi huyo?
Anaishi hapo chini.
Eh, unaweza kuwa na namba yake?
Ah, namba yake sina, labda tu nikupeleke kwake.
Haya, haina shida, unanipeleka nisaidie, maana mdogo wangu ndio hivyo ana kesi sasa hivi.
Ah, pole lakini shoga yangu.
Asante, ndio hivyo.
Ni mapito tu.
Yatapita.
Haya. Alikamatwa na nani?
Ah, alikamatwa na askari mmoja anaitwa Denisi.
Denisi?
Ndio. Mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Mume wangu?
Ndio mume wako kumbe?
Ndio.
Eh, lakini ndio hivyo katoka, tumemtolea dhamana.
Sawa, hamna shida.
Kumbe ndio mume wako, tulikuwa tufahamu.
Ndo mume wangu.
Do, haya bwana, si ndio hivyo, nimemtolea dhamana sasa hivi katoka. Ndio hapa anatafuta mwanasheria.
Eh. Sawa. Ndo kama hivyo nilivyokuelekeza mwanasheria.
Mleta rafiki yangu huyu hapa na matatizo kidogo.
Mimi niko safi. Sasa jamani, sawa.
Nimeambiwa wewe ndio ni mwanasheria. Naomba unisaidie.
Sawa, lakini haya mambo ya kisheria sitakiwa tukaongelee nyumbani jamani. Hapa njiani kweli?
Sio vizuri lakini.
Lakini sio mbaya kwa sababu tumekutana eh. Kwani una shida gani?
Na mdogo wangu kafungwa huko, kwa nataka mwanasheria. Unisaidie kama wewe unaweza kuwa mwanasheria.
Kwa hiyo ndo kakuagiza.
Ndio alonielekeza.
Nimemleta.
Ah, mke afande. Alafu nilisikia kwamba kuna dogo mmoja hivi alikamatwa mtaani huku.
Niambie.
Mdogo wangu.
Kumbe ndo mdogo wako wewe?
Ndio.
Ah, sasa. Nasikia mume wako ndo anahusika na hiyo issue.
Ndio.
Kweli eh? Ah, ndo alimkamata pale. Sema mume wako sijui kama atakuja mahakamani haya, lakini ngoja kwanza nimsaidie. Sasa mume wako akijua kama mimi ndo huyu rafiki yako umemleta kwangu itakuwaje? Hata kumind?
Ah, hana shida.
Au kwa sababu ni mambo ya kisheria na yeye hana shida eti? Kwa sababu ni mambo ya mahakamani haya. Najua yeye kazi yake iliisha kule. Kwani mmeshamtoa zamani, mmemtolea?
Nimemtolea dhamana katoka.
Kwa sasa hivi yupo nyumbani.
Mwanasheria anahitajika Jumatatu.
Ah, Jumatatu. Ah, kwani kwa nataka kwanza tuongee mimi na wewe kwamba inakuwaje, afu baadaye utaniletea udogo ni mmoja sawa?
Ndio.
Kwa sababu siwezi kwenda kutetea kesi ambayo sijajua yeye alianzaanzaje. Unajua kesi yote unashinda mpaka ukutane na mtu mlengo mwenyewe.
Sawa, mimi nitakuletea utaongea naye.
Utaniletea nitaongea naye. Ah, sasa mimi nilikuwa naenda huku. Sasa sijui tuweze twende wote nyumbani tukaongelea huku.
Kwako ni wapi?
Huku mbele huku.
Ah, sawa. Haina shida.
Ah. Basi sawa. Basi tu sasa basi shemeji, basi haina shida, ngoja niende naye huyu mara moja nikaongee naye, alafu mimi tutaonana.
Haya. Haya. Ah, shoga yangu nashukuru.
Ah.
Haya.
Haya, poa, bye.
Mungu akusaidie.
Haya.
Aisee. Una hela lakini sio mchezo sheria.
Kama kiasi gani jamani? Saidia.
Sawa.
Baby Su, yaani kazi ya leo ngumu.
Niambie di.
Yaani acha mpaka nachoka.
Pole shoga yangu.
Yaani kazi ngumu hatari.
Sasa nani atampoza mwenzio? Sasa mimi mwenyewe pia yani hapa ninarudi usiku muda sipendi, nimechoka nimenyesha.
Ndio maana nimekukuta. Ndio maana nimekukuta. Yaani da. Wewe acha tu nimechoka hatari.
Ndio hivyo tutafanyaje shoga, mambo kuvumiliana na kazi changamoto lazima kuchoka yani.
Yaani jana nilipoingiza hela sio kama leo. Yaani leo hamna hela, yaani hamna hela kabisa. Ndio maana nimerudi tu.
Nyumbani bora upo una kazi hapa Mungu
Wateja wenyewe wanaringa sasa hivi. Yaani wanaringa kama nini?
Kawaida shoga yangu, bila malengo unatoka. Hivi shemeji leo atarudi mapema, maana atashangaa kwetu tumerudi mapema shoga yangu.
Sasa sijajua mimi kama atawahi kurudi
Ila atawahi tu kurudi na atashangaa kama muda wake
atashangaa kutukuta. Mbona leo mapema? Yaani hata sielewi.
tunachoka, tatizo tunachoka shoga.
Kunisumbua mimi nimechoka.
Tutafanyaje ndio shoga yangu.
Yaani wewe
Haina jinsi.
hatari hizi ndoa ni kuvumilia tu.
Vipi? Jambo.
Ya, shikamoo.
Marahaba, vipi? Umerudi saa ngapi? Umerudi sasa hivi?
Eh.
Vipi mama yupo?
Hayupo.
Hajarudi?
Eh.
Kweli?
God have mercy upon us.
Eh, mbona hujasema hapa nje lakini najua hayupo.
Kweli? Huyu hapa ni mteja wangu. Unajua baba yako mimi ni mwanasheria. Sasa huyu ni mteja wangu, kwa hiyo ndo nataka nimuelezee mambo ya kesi kwa sababu kuna mdogo wake alikuwa amekamatwa, sawa? Iko sawa? Nataka nimuelezee mambo ya kesi. Kwa hiyo tunataka tukae hapo ndani kwa sababu sasa hivi kule kurudi naye kule ofisini sasa hivi kumeshafungwa. Sawa mtoto wangu? Sasa sikiliza. Wewe sasa hivi si unapajua pale kwa Mangi wanapouza chips pale?
Eh.
Hebu nenda pale kwa Mangi. Sikia sasa nikuelekeze. Mwambie Mangi hivi, baba amesema unipe chips, sawa? Kula chips hata na yai moja au mawili utamaliza.
Eh, naona baba.
Haya, sasa sikiliza. Nenda pale kwa Mangi ukale pale pale, sawa? Ukishamaliza ndo utarudi, sawa?
Ah.
Sasa mtoto wangu mzuri eh?
Ah.
Haya. Haya, basi sasa sikia, twende zetu ndani. Sikia sasa. Hebu ndani. Nataka tutoke haraka haraka. Naenda kuelezea mambo yako. Ila sasa Hela yenyewe unaniambia.
Kwa nini mwanasheria tuondoke haraka hapa jamani?
Sawa, hapa si nyumbani tu, hapana shida kwa sababu sasa kwenda ofisini kule leo si unajua. Ofisini kule ishatoka.
Sawa, tuondoke haraka.
Au hutaki kesi yako iende?
Nataka iende.
Ila sasa uko ndani utabidi unipe, maana mtoto mwenyewe unalipa wewe. Si unaona unalipa.
Nalipa wapi bwana? Hata silipi bwana.
Ndio, sasa najua.
Ipo tu kawaida.
Kesi yako mimi nitaipeleka vizuri. Kweli nitaipeleka vizuri, usijali. Sawa? Eh, sawa.
Sawa.
Ni faster. Humu ndani inaonekana kweli mtu hamna humu.
Ya watu wamefanya.
Humu ndani inaonekana watu hawapo kabisa.
Umejitahidi, hongera.
Ndio hivyo. Mdogo mdogo. Wenzetu faster tu, si unajua?
Sasa jamani, sio vizuri lakini bwana.
Yaani wewe usijali.
Tunaweza tukaongea tu.
Hamna. Yaani hapa tunaingia faster kule ndani, sawa? Tukishatoka kule tu faster, si unajua tena? Sema baby.
Utafanya haraka bwana.
Faster tu, wala usijali.
Fanya haraka.
Twende zetu faster tu afu tunarudi hapa. Ili hata mtu mwenyewe hata kija, hata kama mke wangu atakapokuja, asiweze kujua, sawa?
Mume.
Bwana sio kama kuna sauti, kuna mtu humu ndani?
Mume.
Hebu subiri. Mke wangu vipi?
Poa.
Si, kumbe uko hapa?
Bado hujasema na utasema,
Hamna, sio ugeni wewe umepitiliza, si nilikuwa namuelekeza mazingira kwa sababu yeye alikuwa anauliza chooni.
yaani mpaka useme, yaani hapo bado.
Alikuwa anauliza chooni. Huyu ni mteja wangu, alikuwa anauliza chooni. Sasa ndo nikawa namuonyesha kwamba choo hicho hapo. Njoo. Wewe mdada njoo. Mke wangu huyu hapo umeona?
Mm.
Sema yeye kashtuka kwa sababu gani?
Mm.
Nilikuwa ni wakati nakuonyesha chooni sasa kumbe yeye amekaa hapa, mimi nilikuwa sijamuona. Si unajua tena?
Dada sasa hivi.
Salama.
Samahani, alikuwa ananielekeza chooni.
Nilikuwa namuelekeza kweli chooni.
Choo huku ndani.
Sikia mke wangu, sio nikwambie kitu kimoja. Mimi kweli nilikuwa namuelekeza chooni. Kweli baby.
Yaani kabisa hapo mnapita mimi nawaona.
Hamna, umerudi saa ngapi? Hamna.
Kwa ndo nikichelewaga ndo kazi ya familia.
Hamna kweli mke wangu. Huyu hapa ni mteja wangu tu, ana kesi.
Mteja mteja hadi chumbani huku mnaelekea chumbani kwa alafu unaniambia unamwekeza chooni.
Huyu ana kesi, mdogo wake ana kesi. Sasa ndo hapa nilikuwa ameniuliza chooni ni wapi? Kaniuliza hapa kweli. Chooni nikamwambia basi njoo nikuonyeshe choo mara moja afu ndo tuje hapa. Ushanielewa?
Samahani dada, sikuwa na nia mbaya.
Kweli. Sawa mke wangu.
Bwana, kuna vitu bwana mteja.
Kweli huyu hapa ni mteja tu. Mimi nakwambia.
Mteja mbona hujaniambia kama una mteja?
Sawa hivi sasa wewe utamwamini nani sasa usiponiamini mimi eh?
Hapo sawa.
Eti my dear utamwamini nani? Kweli mpenzi wangu.
Mimi sijapenda bwana.
Mke wangu sijali kweli.
Sitaki bwana.
Kweli. Mimi siwezi kufanya vitu vya ajabu. Sawa? Ameuliza, yeye ameuliza tu kaka chooni ni wapi? Nikamwambia twende nikuonyeshe. Yaani sijakuona hata.
Kwa hiyo huko kote manyumba yote kapita hamna choo mpaka huku.
Sijakuona, huwezi amini. Kweli, ningekwambia kweli. Hapo pale nje nimekutana na yule mtoto aenda kali kwanza viazi, maana anasema njaa inamuuma.
Kwa nini Yesu asimuelekeze chooni mpaka umuelekeze?
Amesema njaa inamuuma ndio maana nimemwambia nenda kale viazi mara moja. Kweli. Kweli.
Ana kesi gani kwani?
Mdogo wake.
Kafanyaje?
Yaani mdogo wake sio ameiba nini huko, sema mpaka nikutane naye mdogo wake ndo atanielekeza. Kwa sababu mdogo wake sasa hivi hayupo. Kwa hiyo yeye tu ndo nimekutana naye hapo njiani, ndo nikamwambia basi kwa sababu tumekutana njiani na mimi nimetoka kazini. Basi njoo, ushanielewa? Kweli. Dada njoo kalie kwa hapa ndo pazuri kidogo. Dadangu njoo kalie kwa hapa. Kalia hapo kidogo. Huyu ndo mke wangu, sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, ondoa pressure. Sawa.
Asante.
Sasa
Usinielewe vibaya dada.
Hamna shida, mbona niko sawa tu.
Sasa naona kama umechukia.
Niko sawa. Hamna kawaida tu.
hamna, nyinyi wanawake penda nini jamani? Mimi siwezi kufanya vitu vya ajabu. Kweli.
Hamna shida.
Haya, nashukuru.
Huyu ana kesi yake bwana, usio ushanielewa?
Nilikuwa na kesi.
Au sikia, kwa sababu labda mke wangu hapa naona bado aniamini amini au uje ofisini tu tuongelee kwa ofisini au utavumilia hapa au ofisini?
Sawa, hata hapa tunaweza tukazungumza.
Naomba muongee tu hata hapa hapa sio sawa. Yaani ongee tu hapa hapa ni sawa tu.
Haina shida.
Kweli? Mimi naona una hasira bwana.
Mbona tuongee tu? Sina hasira, ongee tu hapa. Nipo sawa bwana. Nataka hapa hapa muongee.
Kweli? Basi sawa tutaongea. Lakini mimi naona kama una hasira.
Hamna, nipo sawa.
Kweli mke wangu? Haya bwana.
Basi inatosha. Kivumbi leo.
Elekeze hiyo kesi.
Na mdogo wangu amekamatwa, kwa hiyo nilikuwa nataka mwanasheria ili unisaidie.
Sawa.
Na mwanasheria mwenyewe anahitajika milioni 3.
Sasa sikiliza. Ni hapo nimeshakuelewa. Kama ni mwanasheria kwa sababu nimeelekeza pale njiani wakati tunakuja. Mimi sasa siko peke yangu, niko na wenzangu hapo, tuna ofisi yetu kule. Lakini wewe kwa sababu ni jirani, mimi kabla hatujaendelea kuongea, kwa sababu naongea hivyo kwa sababu mshtuko aliyopata mke wangu sio mzuri. Sasa Sasa mimi nakuomba kesho tutakuachia namba zetu, sawa? Kesho uje ofisini, sawa?
Sawa.
Kumbe kwa sababu wewe ni jirani haina shida, wewe uje ofisini. Kesho njoo ofisini afu Jumatatu nitakusaidia.
Sawa, naomba nisaidie kaka.
Yaani usijali wewe njoo ofisini. Ngoja mkeo nimtoe huyo aondoke. Au utamtoa mwenyewe?
Sawa sawa.
Namtoa mwenyewe.
Ah, nenda mtoe akutoe.
Kwa hiyo. Haya kaka.
Ah. Usiwe na wasiwasi eh?